Mama huyu ana umri wa miaka 23, mkulima, lakini mkazi wa Sinai Nyakato. Baada ya kujifungua mtoto huyo aliruhusiwa kutoka kituo cha afya cha Buzuruga na akaanza safari ya kwenda nyumbani. Mama huyo akiwa anaelekea nyumbani kwake alifika kwenye nyumba moja ambayo ilikuwa ina geti. Alifika kwenye geti la kituo cha afya hapo hospitalini ambapo alikutana na mwanamke mmoja ambaye alimtambua. Alikuwa mfahamu, lakini mama alikuwa ni mrefu wa wastani. Akamrubuni na kumwomba aende naye nyumbani kwake mtaa wa Nyakato Magharibi ili apumzike kidogo kabla ya kuendelea na safari yake ya kurudi nyumbani kwenda kumuonyesha mume wake mtoto ambaye alikuwa wamepata bahati ya kumpata. Huyo Joyce Mbuya, huyo mama sasa, samahani, alikubali sasa. Akakubali kuongozana na huyo mama ambaye ndiye alikuwa amemuona kwa siku ya kwanza. Alipofika kwenye nyumba moja karibu na hapo, akaambiwa aingie bafuni aoge ili apate nguvu ili kuendelea na safari yake ya kwenda nyumbani. Mama huyo akadanganyika na kwenda kweli kuoga. Alipoingia bafuni kuja kutoka, akakuta huyu mama aliyejifanya msamaria mwema amekwisha ondoka na kile kichanga na kutoweka pasipo kujulikana. Taarifa juu ya tukio hilo la kusikitisha la wizi wa mtoto zimeripotiwa na sisi jeshi la polisi tunafanya uchunguzi wa kumtafuta. Kwenye tukio hili nitoe wito kwa wananchi wa mkoa wa Mwanza ambao watakuwa na taarifa pengine ya mtoto ambaye pengine ana huduma nzuri au atakayetilia shaka, watoe taarifa katika kituo cha polisi ili tuweze kuchukua hatua.
Masa, umesikia eh?
Ebae.
Mambo jinsi yalivyokuwa.
Oi, oi, oi.
Mama kashajifungua, anajua anaenda kumuonesha mume wangu, mtoto wangu, mtoto wetu tuliompata.
Ebae.
Mume ndo hivyo.
Mtoto ndo huyu ameshatoeshwa.
Kasha toeshwa katika mazingira ya kutatanisha. Hivi mimi wanajiuliza, unajua saa ingine unamwaminije mtu?
Shangazi, kuna hivi unazanishia watu wote unawaamini tu hivi. Shangazi, kuna dawa huko mitaani kama hujui nikupe habari. Kuna watu wanakuja wanakupiga masongo. Kuna dawa mtu anakupa unajikuta unafanya vitu vingine ambavyo huwezi kufanya, na ndo maana mimi sinaonaga kule msasi akienda kujifungua anakuwa na mtu ambaye anamsindikiza, si ndio? Hey, kama ni mama mkwe au kama ni mama yako au ni shemeji ama ni wifi au mume yako, si ndio inakuwaga hivyo? Hey, sasa hiyo inakuwa ni mbaya. Halafu pia tuambie watu Toningo, watoto sasa hivi ni mali. Toningo, ukipata mtoto wako mtunze, mlelee mtoto.